Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Ndugu.
Mko vizuri wananchi?
Tuko vizuri sana.
Mmetoka Dar mnakwenda Mbeya.
Tumetoka Dar es Salaam tunakwenda Mbeya, tunakwenda kupata pointi tatu muhimu.
Ushindi.
Tunakwenda kufuata pointi tatu muhimu.
Unajua Mbeya City sio wanyonge.
Sasa ile timu ya Mbeya City ni timu ndogo sana. Ile Mbeya City ni kama Simba tu, ni watoto wadogo wale.
Mbeya City kama Simba.
Kama Simba tu, hawana tofauti.
Unajua Mbeya City hawa wamepanda ligi, wanataka kuonyesha watu wana Mbeya kwamba wao sio timu ndogo.
Sawa, wamepanda ligi, wanataka kuonyesha kama sio watoto wadogo, lakini kwa watoto wenzao, sio kwa giant kama Yanga. Unajua unapoongelea timu ya Yanga unaongelea ni mabingwa wa kihistoria katika nchi hii, unaongea na majianti, yani wanaweza kufanya chochote sehemu yoyote. Yanga haina ugenini, haina nyumbani, popote inakupiga.
Lakini haijakuwa mechi nyepesi kati ya Yanga na watu wa Mbeya huku.
Sawa, Mbeya City kwenye kumbukumbu yangu tumekutana naye mara sita, ametoka sare mara nne, tumefunga mara mbili, hajawahi kushinda, lakini tunaenda kivingine, nakwenda kivingine. Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia, kama watakalili Yanga ile ya miaka ya nyuma, sio Yanga hii kwa kweli.
Imebadilika Yanga hii.
Yanga hii imebadilika, kwa sababu Yanga hii tulionayo sasa hivi hatutaki mpira burudani, nataka mpira matokeo.
Kuna watu wanataka mpira burudani
Burudani inakuja baada ya kuwa umeshapata matokeo. Muhimu kwanza pointi tatu, magoli yaingie, alafu ndio mnaleta burudani. Sio unaleta burudani alafu umepoteza mechi, inakuwa haina mantiki yoyote. Kwa kwanza pointi tatu, ukishashinda ndio tunaleta ile burudani sasa. Mtu kapigwa tobo, kapigwa kanzu, kazungushwa, kafanya hivi, wakati wote tushaongoza goli tatu nne. Na kwa kweli Mbeya City wanaenda kuioga kwa sababu rasmi tunaenda kuanza ligi tena, ndio naenda kuanza ligi, sababu wao watakamia, sisi tunaenda kucheza kama vile yani tushamalizana nao, unaona, kwa sababu tunajua ligi kweli imeanza, timu ndogo huwa zinataka kujionyesha, kujitutumua kwa timu kubwa, lakini tuna uhakika hata wafanye vipi, kipigo kiko pale pale.
tena. Lakini uwanja wa Sokoine unakuwa mgumu sana Young Africans akicheza.
Hayo mambo ya kukariri, hayo ni mambo ya kukariri,
Inaweza ikatokea tena leo hapa.
haliwezekani, hamna kitu kama hicho. Nakwambia saa hizi tunakwenda, baadaye nitafute, tukuwapiga chini ya goli tatu, njoo uchukue hela ya soda shilingi 5,000.
Ndio. Chini.
Ya goli tatu, njoo uchukue hela ya soda shilingi 5,000.
Jamani, si mmesikia?
Ushahidi.
Maanake mnafunga kuanzia mabao matatu kwenda juu.
Tunafunga goli tatu kwenda juu, tuna uhakika. Na ukitaka hata 5,000 nikupe kabisa, ili urudishe ikuume, yani nakupa 5,000 yako na kanayo, alafu baadaye unamtafuta bwana, chukua hela yako.
Ndio. Mbona Yanga mnasuasua kwenye kufunga sana? Dube anakosa nafasi nyingi, anapata nafasi chache anatumia. Hii shida.
Hapana, ujue mfumo wa Yanga sasa hivi tofauti na timu zingine, kwamba striker wewe usio mfungaji tu, tengeneza hata nafsi nafasi umpe mtu afunge. Dube hajafunga lakini anatoa assist. Yaani usio na tamaa kutaka lazima ufunge wewe.
Ala.
Yaani usipofunga toa assist, ushafunga. Kwa sababu sisi tuna mpango wa kununua goli, goli likiingia tunalinunua kwa hela. Kwa hiyo ukitoa assist umepata hela.
Ndio.
Likifunga goli umepata hela. Na ndio maana ile timu inaitwa Wananchi, wote anakufunga. Wewe mfungaji bora anaweza katokea kiungo, sio mshambuliaji. Angalia ligi iliyoisha. Wafungaji alikuwa Clement Mzize, kuna Pacome, Maxi,
Ndio. Ndio.
Dube, wote wamefuatana magoli.
Ndio.
Aziz Ki. Yaani tofauti ya striker na viungo ilikuwa tofauti ya goli mbili.
Ndio.
Mtu ana goli 13, ana goli 12, ana goli 14, ana goli 10, ana goli 9, 8.
Sawa, zungumza na mashabiki wa timu ambayo wanaishabikia ambao mnakwenda kukutana nao leo.
Kwa kweli mashabiki wa Mbeya City, kwanza mpira sio ugomvi na mpira sio uhasama, mpira burudani.
Ndio. Ndio.
Wajiandae kisaikolojia, ni ndugu zetu, jamaa zetu, lakini tunapoingia ndani ya dakika 90 ndugu jamaa tunaweka pembeni.
Ndio.
Nakumbuka miaka ya nyuma ilikuwa Kasongo Asumani na Isa Asumani walikuwa wanacheza timu tofauti. Ilitokea Salum Kabunda Ninja alimchezea faulo nani Kasongo Asumani, Isa Asumani akataka kupigana, watu akamwambia, Salum Kabunda akamwambia sikiliza, huu ni mpira, kama ndugu yako nje ya uwanja, hapa ndani ya uwanja. Kwa hiyo sisi tupo kazini. Kwa hiyo hata wa Mbeya City tunaenda, wao wajiandae, tukashangilie kwa pamoja, wakubali matokeo yatakayotokea, sababu kupigwa ni kuko pale pale. Ni sana maiti akatai kuvaa sanda kwa kweli.
Mimi risiti yako nimeichukua. Risiti yako ninayo.
Wewe na nishakwambia chini ya goli 3 5,000 ya kwako.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.